Note huko WhatsApp wanasema unatuma kwenye magrupu voice note huko.
Sasa unajua mimi nikija huwa nakaa upande wa kule. Ndio maana leo nimeona nikae VVIP. Unaelewa? Kwa hiyo nafikiri tu kijana aliamua kunikosea adabu, na mimi ni rais wa Yanga Asili na kamati yangu wamemuita Ally Kamwe akajieleze mbele ya kamati. Kwanza huwezi kumprovoke rais wa Yanga Asili kwenye hadhara kama ile. Kwa hiyo Jumatano atakutana na kamati, ikionekana ana hatia basi watajua namna ya kushughulika naye.
Bwana Jimmy, goli tatu safi, Allan Okello anaibuka man of the match.
Yeah.
Mchezo ulikuwa vipi?
Watu wasiojua mpira wanasema Allan Okello ni mchezaji wa kawaida. Watu wasiojua mpira wanasema Allan Okello ni mchezaji wa kawaida. Lakini Okello sio mchezaji wa kawaida, ni mchezaji wa daraja la juu sana. Na sisi kama Yanga Afrika leo, wenzetu wanasema dakika 60 watatoka wasipotufunga. Tulitaka tupige 7. Lakini kwa sababu mwalimu, unaona walimu wa sasa ni wale ambao wamechukua timu kutoka kwa mwalimu aliyepita, na wao wakawa wanajaribu jaribu angalau huyu na huyu aingie ili waone timu yao, rhythm yao inakaaje. Ndio maana unaona goli 3, lakini tumecheza na timu ambayo tungeweza kuifunga hata goli 6 7.
Kwa hizi tatu ni kama mjaridhika.
Hatujaridhika, lakini kwa sababu tumepata pointi 3 si neno. Timu yetu ni nzuri sana. Si timu yetu ni nzuri sana. Na matatizo tuliyokuwa nayo yamekwisha. Matatizo yamekwisha. Matatizo yetu kila mmoja anajua alikuwa ni mwalimu. Kwa hiyo walimu waliopewa timu sasa hivi wote mmeona. Mnamuona Sure Boy. Hii nchi yetu mimi nawaambieni ukweli. Sisi wa Tanzania tumezaliwa na choyo, sijui ni laana. Tuna kawaida ya kuzeesha zeesha wachezaji. Oh, Sure Boy sijui mzee huyu nani? Sure Boy kwenye nchi timu yoyote anacheza kikosi cha kwanza. Timu yoyote kwenye nchi Sure Boy anacheza kikosi cha kwanza. Utaona leo mwalimu ameingia, amempa nafasi. Mwalimu aliyepita alimpa nafasi mechi moja. Alipiga mpira mwingi sana, wananchi wakatoa sadaka uwanja mzima. Hakumrudisha tena uwanjani. Leo unamwona Sure Boy ameingia, anagusa, anaweka pale. Sasa ndio maana yeye ameondoka. Alafu Sure Boy sio tu mchezaji wa Yanga, Sure Boy ni Yanga Asili. Yeah.
Mwanachama wako
Ni mwanachama wangu wa Yanga Asili. Kwa hiyo Sure Boy anapokuwepo uwanjani, hata wachezaji wa kimataifa anawakumbusha kwamba hii ni Yanga, kwa sababu Sure Boy ni memba wa Yanga Asili.
Jimmy, bado hujamaliza kumzungumzia Allan Okello kwa sababu ni mchezaji ambaye wakati anakuja watu walisema kwamba huyu anacheza nini, lakini kadri siku zinavyokwenda anazidi kwenda.
Allan yeah. Wabongo wengi hawajui mpira. Sasa mchezaji kama Allan Okello ameprove akiwa Uganda, amekuwa MVP, amekuwa mfungaji bora, amekwenda kucheza Uarabuni. Yaani wewe unakujaje kusema hajui, hawezi kucheza hapa na hizi timu zenu huko kwenye Baikoko sijui Tanga wapi? Allan Okello ni mchezaji wa daraja la juu. Na leo unaona walimu ni wapya kabisa kwenye nafasi walizonazo. Allan Okello anaichukua timu anaiweka mabegani, ana assist goli moja, anafunga goli mbili. Mjinga gani anaendelea kusema Allan Okello ni mchezaji wa kawaida? Hao watu wapuuzwe, ni wehu, hawajui mpira.
Pointi 54 sasa hivi kwenye msimamo wa ligi, mnaongoza ligi. Pengine tutegemee mwendelezo wa hiki ambacho kinaendelea.
Hakuna jiwe litabaki juu ya jiwe lingine. Hakuna mechi tutapoteza point. Hatusemi tumechukua ubingwa, lakini kila anayekuja mbele tutampiga kwa kipigo kama hiki na kuendelea.
Zipo ngumu zaidi mnakwenda Azam,
Kama nani? Sasa wewe yani kwa umshindwe, ngoja nikwambie kitu.
TRA.
Kama FDQ hajajaza show, unategemea akajaze stamina? Huyo Simba ameshindwa kutufunga kwa miaka mingapi mpaka leo? Huyo Azam ameshindwa kutufunga kwa muda gani? Mechi ya mwisho ilikuwaje? Mechi ya mwisho ilikuwaje sisi na Azam? Azam aliyefungwa goli 4 jana na wakina Viobedo ndio unataka kumweka kwenye level za Yanga? Azam ni timu ya kawaida kabisa. Na utaona ndio maana tunakwambia hata Simba ni timu ya kawaida, ndio maana iliweza kufungwa na Azam mbovu. Hao wote si tutapiga. Kama tumepiga hawa wakubwa wao na wameshindwa kutufunga, unaona hata mechi ya mwisho ya Simba ni mwalimu tu, unaona sabu zake zilikuwa za kiwehuwehu, lakini alikuwa anakufa.
Na Christina anatamba sasa hivi kwamba anawaita kwenye vikao watu wa Kariakoo wote kwa sababu wameenda Arusha wameshindwa.
TRA kitu cha kumfanyia yule dada, kwanza wamnunulie wigi jipya, sio wigi kaka beji anakuja kuongelea Yanga. Yanga ni timu kubwa, haiwezi kuongelewa na huyo Christina Shusho, sio anaitwa nani huyo. Mwambieni Yanga sio saizi yake, abadilishe wigi kwanza.
Kwa mtalipiza huko.
Sio tutalipiza, tutapiga kipigo cha mbwa mwizi. Tena anakuja hapa ujue. Hakuna mtu atakuja kwenye uwanja wa KMC atafungwa goli moja sio mbili, tunaanzia 3.
Na watani zenu wako.
Wale wavunja kuni wale kweli TRA wakuja kuwaweka level moja na Yanga. Yanga ni kitu nyingine, ni kitu nyingine.
Ndio watani zenu wako huko na wenyewe wamehamia hapa.
hivi wamerudi uwanja huu.
Ha?
Wamehamia KMC.
Wamerudi uwanja KMC.
Wamerudi, si walisema wamerogwa hapa. Wamerudi tena. Hawana pa kwenda, maskini hana kiapo. Hana kiapo, wamekuja hapa. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wananchi waendelee kuiunga mkono timu yao, tuendelee kuja uwanjani, hakuna jiwe litasalia juu ya jiwe lingine.
Shukrani Jimmy.